Yes, ladies and gentlemen, hope you are well wherever you are. I'm also doing excellent. I'm on set to inform you what is going on in this country, Kenya. President William Samoei Arap Ruto has nominated 11 cabinet secretaries. Before I proceed, please, I'm requesting you, if you have not subscribed, please subscribe. Once you are subscribed, remember to ring the bell that is against the subscribe button so that you can receive all notifications once we upload video clips on this YouTube channel. Back to our analysis. President William Ruto has nominated 11 cabinet secretaries who are going to assist him in the government. I'm going to use Swahili and English to explain so that we can understand the content of the day. Out of 22 slots, Ruto appointed 11 cabinet secretaries. That means we have another 11 slots, so ambao wanaenda kusomwa baadaye. But today on Friday, Ruto aliamua kuwarudisha kazi mawaziri watano ambao nitaenda kusoma kwa wale ambao walisomwa siku ya leo ili kushikilia wizara mbalimbali. Aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani humu nchini, Profesa Kithure Kindiki, aliweza kusalia katika wizara hiyo, kumaanisha Kithure Kindiki profesa ni waziri ambaye ataendelea kuhudumu kama waziri katika wizara ya usalama wa ndani. Waziri mwingine ambaye alibahatika kurudishwa katika wizara ni Aden Duale. Aden Duale, Defense, yeye amerudi. Soipan Tuya, Environment, amerudi, na waziri mwingine ambaye amerudi ni Alice Wahome ambaye atashikilia wizara ya Lands, na Davis Chirchir naye amerudi kama waziri wa Energy. Mawaziri wengine ambao hii leo wamechaguliwa kuwa waziri, miongoni mwao ni Deborah Mulongo Baraza ambaye atashikilia wizara ya afya humu nchini. Julius Ogamba, huyu ni Mkisii ambaye anatoka katika eneo bunge wakilishi la Kitutu Chache Kaskazini, amechaguliwa kuwa waziri katika wizara ya elimu, kumaanisha Machogu vile alikuwa Mkisii, wizara hiyo hiyo imekabidhiwa Mkisii ambaye ni Julius Ogamba. Andrew Muhia Karanja amechaguliwa kama waziri katika wizara ya kilimo. Soipan Tuya ni environment. Margaret Nyambura amechaguliwa kama waziri wa wizara ya ICT, mambo ya information hapa na pale. Waziri mwingine ambaye amechaguliwa ni Eric Muriithi Muga ambaye sasa atashikilia wizara ya maji. Rebecca Miano yeye ni Attorney General. Hao ni miongoni mwa mawaziri ambao Rais Ruto aliwachagua siku ya leo ili kuwa mawaziri katika baraza lake la mawaziri. Kumaanisha hadi sasa tuko na mawaziri 11. Wengine tutajulishwa baadaye. Ikumbukwe kuwa wakati vijana wa Gen Z walikuwa wakiandamana hapa na pale wakimwomba Rais Ruto kulifutilia mbali baraza lake la mawaziri, naye aliweza kuitikia wito wao, lakini tumeona mawaziri watano wakirejeshwa katika nyadhifa zile ambazo walikuwa wanashikilia. So we have to wait and see What next? Tutaendelea kuwajulisha. Ikiwa you have not subscribed, please subscribe. Kufikia hapo, let's meet in the next.